Commando, commando, a commando,
Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
ale commando, ye commando.
Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street, au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema tena ya leo ambayo Mungu ametupa kuwa pamoja na wewe msikilizaji wa kipindi hiki cha Katika Mungu. Nichukue nafasi kukaribisha tena kwenye kipindi chetu hiki cha Katika Mungu. Jina langu ni Winstone Nyange na naleta kipindi hiki. Tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo umetupa, ambayo imejaa baraka, imejaa uzima, imejaa furaha tele. Tunapojifunza kweli yako na neno lako, naomba utuongoze. Roho Mtakatifu atusaidie kufahamu na kuelewa yale ambayo unataka tuyaelewe kwa ajili ya kuishi maisha yenye furaha, amani na ushindi katika wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Siku ya leo tuna nafasi njema tena ya kujifunza neno la Mungu katika kipindi hiki au katika muda huu ambao tupo nao. Ni nafasi njema ambayo Mungu ametupa kuweza kuongea na wewe ambao unatusikiliza katika redio au uko nyumbani au uko sehemu tofauti, lakini umefungulia redio unasikiliza kipindi hiki ambacho Mungu ametusaidia, ametuwezesha, ametuongoza kuwa tunaongea na wewe habari za kumjua yeye. Kipindi hiki kina mazumuni ya kukuwezesha wewe kama msikilizaji kuweza kupata yale matamanio au mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Tumejifunza na tumesoma katika Biblia. Tulisoma katika ile Warumi 14 mstari wa 17, Biblia inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Tukaona kwamba Mungu anatamani maisha yetu, anatamani sisi tuhusiane naye na tuwe na ushirika naye, ili tuweze kuwa na haki yake, tuweze kuwa na amani yake, tuweze kuwa na furaha katika Roho Mtakatifu. Na kipindi hiki cha leo natamani tuende hatua nyingine zaidi, kwamba kwa nini Mungu anapenda tuhusiane naye, au kwa nini Mungu anatamani sisi maisha yetu yajawe na yeye, au kwa nini Mungu anatamani tuwe na ushirika na yeye. Kuna mambo mengi tu ambayo naweza nikayasema katika eneo hilo, lakini yale ambayo nataka niseme na wewe siku ya leo ni kwamba Mungu hawezi kuja kufanya kazi hapa duniani yeye kama yeye bila kupita kwa mwanadamu, bila kupitia mwanadamu. Mungu atafanya kazi yake hapa duniani kupitia mwanadamu. Lazima aingie kwenye umbo la mwanadamu aweze kufanya yale ambayo anataka kuyafanya hapa duniani. Na ili Mungu aweze kuyafanya ambayo anataka kuyafanya, lazima huyu mwanadamu awe na fahamu, awe na maarifa, awe na utaaluma wa fahamu katika fahamu zake ambazo zinaweza kumsaidia kujua yale ambayo Mungu anasema naye, anayasikia, anayaelewa.
Na ili Mungu aweze kusema naye, lazima aweze kuwa na maarifa ya Mungu ndani mwake, ndipo Mungu anaweza akamsaidia kwenda kufahamu yale ambayo ni ya kwake na yale ambayo Mungu anataka kusema hapa duniani au kuyafanya. Hivyo hivyo ilivyo pia kwa upande wa pili, kwa maana ya kwamba shetani hawezi fanya kazi yoyote hapa duniani pasipo kutumia mwanadamu. Ataweka maarifa, ataweka akili zake kwa kichwa cha mwanadamu mmoja. Ukimwona mtu katika hali ya kumuona kawaida, utamuona ni mtu fulani, ni jamaa fulani, lakini ndani mwake kama maarifa aliyoweka, kama akili alizoweka, kama ufahamu aliyoweka ni wa kimungu, ataona anatoa maarifa ya Mungu. Kama sio wa kimungu, ni wa upande wa pili, ni wa shetani, atatoa maarifa ambayo yanamtukuza shetani. Lakini niseme mfano mrahisi hapo kwamba kila mtu anafahamu simu. Umechukua ile handset au hiyo ambayo inachukua line ya simu. Ukichukua simu ya mtu akiweka mtandao wa Vodacom au akiweka mtandao wa Tigo au akiweka mtandao mwingine, yule mtu ataweka vocha, atawasiliana, atafanya nini kutoka kwenye chip line ambayo ameweka ndani ya handset yake. Sisi wanadamu, ningesema ni kwamba Mungu anahusiana na sisi kwa namna hiyo, kwa mfano wa namna hiyo kwamba sisi kama cover, kama sisi kama wanadamu, kuna sehemu ambayo katika maisha yetu tunapokea taarifa na tunaishi kulingana na zile taarifa. Kama wewe ni Mkristo au kama wewe ni mtu ambaye sio Mkristo, yale ambayo umeweka ndani ya fahamu zako ndiyo ambayo yatakuletea network, ndiyo ambayo yatakuunganisha na vitu vingine na mambo mengine. Kama ndani mwako umeweka chip ya kimungu, umeweka maarifa ya kimungu, umeweka mawasiliano ya kimungu, basi utahusiana na Mungu vizuri, utawasiliana na Mungu vizuri, utamfahamu Mungu, utamuelewa. Hakuna namna ambaye unaweza kuchukua network ya Voda na ya Tigo kwenye handset moja. Kama kuna line mbili sawa, ambayo sasa hii kazi ya wamefanya wa China ya tofauti kidogo kwamba, lakini bado utaona kwenye ile handset hapa kuna line mbili au line tatu, kila mmoja ina mlingoti wake, kila mmoja na network yake. Kuna saa network hii haipo, network hii ipo. Lakini Mungu anatamani sisi tujawe na maarifa yake, tujawe na network yake, tujawe na ufahamu wake, ili tuweze kuhusiana naye vizuri. Ukisoma katika Warumi mlango wa 14, mlango wa 15 kuendelea na sehemu zingine nyingi za Biblia, inaonekana wazi kwamba Mungu anatamani kuhusiana na mwanadamu ili mwanadamu aweze kuishi maisha yenye furaha, maisha ya amani, maisha ya utulivu katika Roho Mtakatifu. Mwanadamu anakuwa na ujanja mwingi sana ambao hataki kuhusiana na Mungu au anaona ni gharama kubwa kuhusiana na Mungu, na anatafuta njia mbadala ili aweze kuepukana na hilo jambo. Lakini Yesu Kristo kuna sehemu alisema katika kitabu cha Luka ule mlango wa 17 mstari wa 20. Luka mlango wa 17, naweza nikasoma mstari wa kuanzia 11 mpaka 21, upate mfano au upate kuona vile ambavyo wanadamu wanahangaika pasipo umuhimu wao kuhangaika, na vile ambavyo Mungu amefanya maisha ya sisi kuhusiana naye kuwa mepesi, kuwa halisia, kuwa rahisi kuhusiana naye. Lakini wanadamu wanakwepa na wanatafuta njia ambazo ni ngumu zaidi kuhusiana na Mungu. Mungu anahusiana na sisi, Mungu anaingia ndani mwetu, Mungu anafanya kazi pamoja na sisi pale ambapo tunakubali fahamu zetu, tunakubali akili zetu kugeuzwa na kujawa na kweli ya neno la Mungu, kugeuzwa na kujawa na maarifa ya kimungu. Hapo Mungu anafanya kazi pamoja na sisi, atatuelekeza, atasema na sisi tutaelewa, atatuelekeza tutaelewa, atatufundisha, atatuonya tutaelewa, tutajua. Ukisoma katika Luka mlango wa 17 ule mstari wa 11 kuendelea, Biblia inasema hivi: ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti akisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja, mstari wa 15, 17, 15, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamsujudia, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Mstari wa 20, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hautasema tazama huko huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hiki kipengele utaona mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, Yesu anawaponya hao watu walikuwa na ukoma. Jambo la pili, huyu mmoja anarudi kushukuru. Angalia mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Amewaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wanaenda, wale wote 10 wakatakasika. Huyu mmoja akarudi kushukuru na kumtukuza Mungu. Yesu anasema, je, hawakutakasika wote 10? Mbona karudi huyu tu Msamaria ambaye ni mgeni? Kwa hiyo Mungu anavyodili na maisha yetu, anavyotusaidia mambo fulani, si kwamba ajui kilichotokea, sio kwamba ajui maisha yetu yanapitia nini, changamoto gani, na sio kwamba ajui uzima wetu unapatikana wapi. Anajua. Na tunavyorudi kumshukuru au tunavyorudi kupeleka shukrani mbele zake, inakuwa ni jambo la kujenga ushirika zaidi na yeye. Mimi naangalia huu mfano kama vile kwamba Yesu alijua hawa watu, alivyowaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, alijua ameshaponya wote 10. Hakuwa na haja tena kuambiwa kwamba walipona wawili, mmoja hakupona. Sasa unaona Mungu anavyohusiana na sisi, anawasaidia hawa waheshimiwa, anawaponya na kuwapa uzima tele, lakini anayerudi kuleta shukrani ni mmoja tu. Na jambo lile la kuleta shukrani linampa Yesu, analiongelea kama credit, kama thawabu kwa yule mtu. Anamwambia, akamwambia, inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Kwa maana huyu mtu alikuwa alijenga imani katika Yesu Kristo. Alijenga imani, aliamini, na wale wengine waliamini kwamba alivyoambiwa nenda wakajionyeshe. Yamkini hawakuamini kwamba wangepona, lakini waliofika barabarani wakashangaa wamepona. Walivyokuwa wamepona, huyu mmoja anaonekana kwamba alikuwa na imani thabiti kwamba hata nikirudi pale walipokuwa tumeambiwa tukajionyesha, hata nikirudi pale kwa aliyetuambia tuje huku, bado nitaendelea kubakia na uzima, bado nitaendelea kubakia na afya na nguvu tele. Na kuna watu wengi siku ya leo kwamba wanaenda kanisani, wanamwomba Mungu, Mungu anawabariki, Mungu anawawezesha, Mungu anawafanikisha. Akishawafanikisha, wakienda wanaenda moja kwa moja, hawapati tena nafasi ya kurudi kumshukuru Mungu ili wadhibitishe kwamba kile Mungu alichosema kwetu kimejenga imani na tunaamini kwamba wewe unaendelea kuhusiana na sisi na bado unaendelea kutupenda. Lakini point ambayo nataka tuiangalie hapo sio swala la wao wakoma kuponywa. Hawa wakoma kuponywa ni jambo moja ambalo nataka tushirikiane pamoja ulione kwamba Mungu anapofanya jambo kwako anajua hata kabla lile jambo halijatokea. Yesu alipokuambia jamaa wakajionyeshe, alijua kwamba watatakasika barabarani na alijua kwamba watapona barabarani. Lakini jambo la kushangaza, anarudi mmoja tu kuleta shukrani. Kwa hiyo Mungu anapotufanyia mambo habahatishi, ana uhakika nayo na anajua ni mambo gani ametufanyia. Hata kama tutarudi kuambia waliotuzunguka kwamba jambo hili ni Mungu aliniwezesha, jambo hili ni Mungu alinibarikia, hata kama tutarudi kuambia watu, lakini Mungu anajua yeye ndiye amehusika na wewe mpaka kufikisha hapo ulipofika leo. Ni swala lako wewe kuamua na kuwa na roho ya unyenyekevu na kutulia kwenda kwa Mungu, kumwambia Mungu nashukuru, Mungu nakutukuza wewe, nashukuru kwa yale ambayo umenitendea.
Lakini nataka tuangalie siku ya leo ni kwamba katika mstari wa 17, Luka 17 mstari wa 20, Yesu anasema wazi, anasema kwamba ufalme wa Mungu hauchunguzi wala utasema huko hapa au huko kule au huko pale. Tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Nimesema Mungu ili abadilishe maisha yako, ili abadilishe muonekano wako, ili abadilishe mtizamo wako, atafanya kazi kwenye akili zako, atafanya kazi na fahamu zako, atafanya kazi na mfumo wa utendaji kazi wako. Mungu atabadilisha mawazo yako, Mungu atabadilisha mtizamo wako, Mungu atabadilisha mwenendo wako kupitia neno lake, kupitia kweli ya neno lake. Ndio maana anasema kwamba ufalme wa Mungu umo ndani mwetu. Tukimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, akishafanyika ndani mwetu, akishaingia ndani mwetu, tuna jukumu la kujifunza yeye alivyo. Tuna jukumu la kujifunza kweli ya neno la Mungu. Tuna jukumu la kujifunza maarifa yake na kweli yake. Tukijifunza maarifa yake, tukijifunza kweli yake, haya mengine yote tutazidishiwa, haya mengine yote tutayapata. Lakini mstari wa 22 anasema, hiyo Luka 17 mstari wa 22 anasema, akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotazama, mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msiione tena. Watawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hamna budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Ukiangalia Yesu Kristo anaongea na wanafunzi wake, anawaelewesha, anawaambia kwamba swala la ufalme wa Mungu lazima lidhibitike ndani ya mioyo yenu. Hutaambiwa nenda kushoto, nenda kulia, nenda huku, nenda kule. Hapana. Kama unasali, kama unaomba, kama unamtegemea Mungu, jua kwamba siri pekee ni wewe kuongeza maarifa ya Mungu kwenye fahamu zako, na ndio badiliko la kweli, na ndio utapata kufahamiana na Mungu, kumjua Mungu, na Mungu atakuwa sehemu ya maisha yako. Lakini kama huna muda wa kujifunza kweli ya Mungu, kama huna muda wa kujifunza kweli ya Mungu na neno la Mungu na maarifa ya Mungu, utahangaika sana. Utaenda huku, utaenda huku, utaruka huku, utakimbiza huku, utaenda huku, na utapata masumbufu na mahangaiko mengi. Lakini kuna jambo pia analisema hapa, anasema kwamba patakuwa na siku za dhiki, mateso na taabu. Lakini tukiwa tunamtegemea Mungu, tunamjua Mungu aliyetuumba, aliyetuwezesha kuishi hapa duniani katika mpango na kusudi na mipango yake, hatutaabika, hatutahangaika. Tukipata dhiki, tukipata shida, tukipata taabu, yeye atakuwepo kutufariji, yeye atakuwepo kututia nguvu, yeye atakuwepo kwa ajili ya kutuwezesha, kwa ajili ya kumjua yeye zaidi na zaidi na zaidi. Haya yote yanaweza katokea, lakini unapokuwa umejenga imani yako thabiti katika Yesu Kristo, umejenga imani yako thabiti katika kweli ya neno la Mungu, hakuna kitu ambacho kitakuyumbisha. Hakuna mwanadamu atakusumbua kichwa chako, hakuna mazingira atakutesa moyo wako wala maisha yako. Hakuna mtu yeyote ambaye atakuletea habari mpya ambazo zitakuletea kukusisimua na kuona kwamba basi umefanikiwa sana au umefeli sana. Hapana, utakuwa unaishi sawasawa na kweli ya neno la Mungu. Utakuwa unaishi sawasawa na mapenzi na makusudio ya Mungu. Ukiishi namna hiyo, utafurahia maisha yako sana. Maisha yako yatakuwa yenye thamani sana. Na niseme kwamba mafanikio ambayo Mungu anataka tuishi kwayo ni sisi kuishi sawasawa na neno lake, sawasawa na kweli yake. Tukiishi namna hiyo, tutaadilisha wengi, tutawafundisha wengi, tutawaelimisha wengi kumfahamu Kristo Yesu. Na mwisho wa siku tutapata thawabu ya yale mema tuliyoyatenda kwa kuwafundisha watu kumfahamu Baba ambaye ni Baba yetu, ambaye ni Mungu wetu, ambaye ni Bwana wetu, ambaye ni Mwokozi wetu, ambaye ni msaada wetu, ambaye ni kimbilio letu, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Habadiliki, lakini sisi wanadamu tunabadilika kila mara. Kwa hiyo ni vema na ni lazima, au ni vema tukajiunganisha na Yesu Kristo. Ni vema tukawa na ushirika na Yesu Kristo. Ametuambia kwamba ufalme wa mbinguni utafuti huku na huku na kule na kule, umo ndani mwetu tayari. Kama uko ndani yetu tayari, ni jukumu letu sisi kujitiisha katika kweli yake, kujitiisha katika neno lake na kujifunza maarifa yake. Kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza kutokea, kuna adha nyingi zinaweza kutokea, lakini kweli ya neno la Mungu ikiwemo ndio msingi wetu, ikiwa ndio kila kitu katika maisha yetu, hatutatetereka wala hatutapata shida yoyote. Na ukisoma katika Warumi ule mstari wa mlango wa 14 ule mstari wa 18, Biblia inasema kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Bali mstari wa 19, basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo ya faayo kwa kujengana. Ile mstari wa 17 anasema maana ufalme wa Mungu sio Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Lakini mstari wa 19 anaendelea kusema kwamba tutumikiane sisi kwa sisi kama Kristo katika mambo ya hayo, tuweze kumpendeza Kristo Yesu. Kwamba tunafanya ushirika sisi kwa sisi katika kumjua Kristo. Nilisema vipindi kilichopita au vipindi vilivyopita kwamba Mungu anatamani kuhusiana na sisi ili maisha yetu yawe ya furaha, yawe ya amani, yawe ya ushindi, yawe ya amani na utoshelevu tele. Na unaweza kuniuliza swali kwamba maisha ya utoshelevu ni yapi? Maisha ya furaha ni yapi? Maisha ya amani ni yapi? Sina fedha labda, sina nyumba nzuri, sina gari nzuri, sina vitu fulani fulani ambavyo watu wanaviona labda ndio kufanikiwa au ndio utoshelevu. Mimi naweza nikasema wazi kwamba maisha yenye furaha, maisha yenye amani, maisha yenye utulivu ni maisha yale ambayo unaongoza maisha yako, umejawa fahamu zako na kweli ya neno la Mungu. Kuwa na fedha sana, kuwa na utajiri mkubwa, kuwa na mali ni jambo jema. Lakini hizo mali na huo utajiri na hizo fedha, je, zinaweza kukupa amani? Hakika haziwezi. Zinaweza kukupa furaha katika Roho Mtakatifu? Haziwezi. Kwa utashangaa mwisho wa siku ni kujilisha ubatili mtupu tu. Lakini endapo utakuwa umejifunza kweli ya Mungu, umejifunza maarifa ya Mungu, na Mungu akakubarikia ukawa na fedha, utafurahia sana zile fedha, kwa sababu utazitumia kwa ajili ya kumjua Mungu zaidi, kwa ajili ya kumfahamu zaidi, na kwa ajili ya kuboresha maisha ya wale ambao wanakuzunguka. Nina watu wengi ambao nawaona siku za leo kwamba wana fedha nyingi sana, wana uwezo mkubwa sana, lakini hawana furaha, hawana amani, hawana utulivu wa mioyo yao, hawana utulivu wa akili zao. Hawezi kulala katika hali ya kupumzika salama. Kwa sababu gani? Anawaza ile hela itaibiwa, anawaza kitu fulani itafanyika vipi, anawaza, yani mawazo yanaendesha maisha yake, yanampeleka isivyo sahihi, yanampeleka isivyo sawa. Lakini ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, ukiwa na maongozo mazuri ya kimungu, ukiwa na maarifa sahihi ya kimungu, hizo fedha na mali na yote yajazayo dunia hii utagundua yako chini ya himaya yako. Wewe ni mtoto wa Mungu ambaye ni muumbaji wa vitu vyote hivyo, na yeye ni baba yako na wewe ni mwana kwake. Kwa hiyo una nafasi nzuri sana ya kutawala na kumiliki bila presha yoyote, bila shida yoyote, bila mahangaiko yoyote, bila masumbufu yoyote. Utamiliki fedha, utamiliki vitu, utamiliki mambo fulani fulani ambayo yanaonekana, labda magari au rasilimali za vitu ama nyumba. Utafanya yote hayo, lakini katika kuyafanya yote hayo ni lazima ujue kwamba Mungu anahusika vipi kukusaidia kumiliki hivi vitu. Nimeona watu wengi sana ambao wamekufa kwa sababu ya kutafuta fedha na wakamkosa Mungu. Ina faida gani? Ina raha gani? Ukawa na vitu vingi, ukawa na dunia yote, ukawa na ulimwengu wote, lakini huna furaha, huna amani, huna utulivu, hauna ushirika mzuri na Roho wa Mungu. Kama vyote hivyo unaweza ukawa navyo Na una ushirika na Mungu, mimi naona ni kazi bure kabisa, wala haina maana. Ni bora ungekosa vyote ukampata Yesu Kristo. Ni bora ungekosa mambo yote ukampata Yesu Kristo. Lakini pia ni vigumu sana, ni vigumu mno ukampata Yesu Kristo katika ukweli wake, katika uhalisia wake, alafu vitu vya duniani vikawa ni shida tena kwako. Ukimpata Yesu Kristo ilivyo sahihi, ukiweka maarifa yake sahihi ndani ya fahamu zako, ukajifunza kweli yake, ukashibana naye, ukajuana naye, ukafahamiana naye vyema, ambaye ni Bwana wako, ambaye ni baba yako, hivi vitu vya kuonekana, material vya kuonekana ni vitu vidogo sana kwake. Kazi kubwa ni kumfahamu yeye na kumjua yeye na kumuishia yeye. Ukifanikiwa hapo, mimi na imani kama ni gari utapata tu, kama ni nyumba nzuri utapata tu, kama ni mke mzuri utapata tu, kama ni biashara nzuri utafanya vizuri tu. Yeye ni zaidi ya biashara, yeye ni zaidi ya utajiri, yeye ni zaidi ya vitu vyote hivyo. Kama ni zaidi ya vitu vyote, tukihusiana naye sawa sawa, kwa nini asiturithishe hayo mengine yote? Sababu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine yote tutazidishiwa. Sasa mazidisho, kwa nini tukose? Mimi niseme kwamba kuna watu wengi ambao wanamtafuta Yesu Kristo, kuna watu wengi ambao wanamtafuta Mungu, nina imani kabisa, lakini hawafanyi katika maarifa mema. Hawajifunzi katika kweli. Hawamtafuti Yesu kwa kumaanisha kutoka kwenye neno lake. Wanasikiza propaganda, wanasikiza maneno ambayo ya upotevu tu. Hawajifunzi kweli ya neno la Mungu. Mimi na imani kwamba ukituliza fahamu zako, ukituliza akili yako, ukajifunza neno la Mungu, ukajifunza kweli yake, ukajifunza maarifa yake, huwezi kuwa hivyo ulivyo. Huwezi kuwa tena kama ulivyokuwa zamani. Utabadilika maisha yako. Mambo yako yatabadilika. Maisha yako yatakuwa mazuri na yatakuwa maisha ambayo ni mwanga, ni nuru na ni mema kwa watu wengine ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo nikwambie kwamba kupitia kipindi hiki ambacho tunajifunza kweli ya neno la Mungu, kupitia kipindi ambacho tunajifunza maarifa ya Mungu, hakikisha kwamba haipiti siku bila kujifunza kweli neno la Mungu. Hakikisha kwamba siku nzima haiwezi kuisha bila kutenga nusu saa au lisali moja au masaa mawili kusoma neno la Mungu. Na utakapoanza kusoma neno la Mungu, utashangaa kuna vitu ambavyo vinaanza kuachia katika fahamu zako. Kuna mambo ulikuwa uyafikirii namna hiyo, utaanza kuyafikiria vizuri. Kuna vitu unavipuuza, unavidharau, utaanza kuvitia maanani. Kuna mambo ulikuwa unaona hayana maana, utaanza kuona hayana maana. Kwa sababu gani? Uzima wa Mungu utaingia ndani mwako. Kweli ya neno la Mungu itakujengea uzima. Kweli ya neno la Mungu itakupa amani. Kweli ya neno la Mungu itakupa furaha tele. Na hiyo kweli ni neno lake. Hatuna njia mbadala, hatuna njia ya shortcut kumfahamu Mungu, kuhusiana na Mungu kama baba yetu, kama kweli yake haitakuwepo ndani mwetu. Lazima kweli yake iwepo ndani mwetu ili yeye ahusike na maisha yetu. Lazima kweli yake iwepo ndani mwetu ambayo ni neno lake. Hilo neno lake likiwepo ndani mwetu, lazima tutafurahia kuhusiana naye. Yaani kama kweli ya neno la Mungu haiko ndani ya maisha yetu, hata sisi tunapoenda mbele za Mungu, Mungu atakuwa anatushangaa na sisi tutakuwa tunamshangaa. Sababu kuna mambo ambayo tutataka Mungu atufanyie, atafanya. Kwa sababu gani? Hakuna muunganiko hapo, hakuna ushirika hapo kati ya mwanga wake wa uzima na mwanga ambao uko ndani mwetu. Kwa hiyo lazima kweli ya neno la Mungu ifanyike kwetu. Lazima tuwe na uzima wa kimungu kwa kujifunza kweli ya Mungu. Hadi kipindi kijacho tena, Mungu akubariki sana. Amen.
Na msikilizaji, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi cha Maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tulikuwa na mtumishi Winstone Nyange na wadhamini wa kipindi hiki ni Pazia House. Kwa maoni, ushauri au kama una swali kuhusu mafundisho ya leo, tafadhali piga simu nambari 0754 04 23 65, 0754 04 23 65. Mimi ni Grace Munuo, usikose kuungana nasi wiki ijayo siku na wakati kama huu.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Akomando, eh komando, akomando.
Maisha katika Mungu, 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 maisha katika Mungu.